Katibu wa Trump anayefahamika kwa jina la Karoline Leavitt amefunguka kwa mara ya kwanza kwamba Trump anaenda kufanya kitu ambacho alikiahidi kwenye kampeni zake, yani kufanya deportation ya wahamiaji haramu ambao wameingia nchini Marekani, na atafanya zoezi hilo immediately baada ya kuwa rais wa Marekani, yani akishaapishwa rasmi ndicho ambacho ataanza nacho, kwa sababu yeye anaamini kwamba jambo hilo la uwepo wa wahamiaji haramu ndani ya Marekani limeshagharimu sana Marekani, hivyo ni zoezi la kwanza ambalo Trump anaenda kuanza nalo, wanaliita mass deportation. Ndicho kitu ambacho Trump anaenda kuanza nacho baada ya kuapishwa kuwa rais wa 47 wa Marekani. Trump ameshinda uchaguzi huu wa awamu ya 47 baada ya kumshinda aliyekuwa mpinzani wake Kamala Harris ambaye alikuwa anatokea chama cha Democratic. Kati ya vitu ambavyo Donald Trump alikuwa anavikazia sana kipindi cha kampeni yake ilikuwa ni swala zima la wahamiaji haramu, ambapo anasema wamekuwa ni sababu ya machafuko na mambo mengi ya hovyo ambayo yanatokea nchini Marekani, na hivyo vyote ni kutokana na kufeli kwa utawala wa Joe Biden ambaye amekuwa akimlaumu sana kwenye kampeni zake, kwa sababu anasema ongezeko la wageni au wahamiaji haramu nchini Marekani ambao hawana vibali inasababisha serikali imeshindwa kucontrol uhalifu ambao umekuwa ukiendelea. Kumekuwa kuna mass shooting ambazo zinakuwa zinatokea sana ndani ya Marekani, uhalifu wa matukio mbalimbali, uvunjaji, yani kuna mambo mengi ambayo yanaendelea machafu ambayo anaamini yanatokana na watu ambao wamehamia nchini humo pasipokuwa na kibali, kwa sababu mtu ukiwa na kibali obvious taarifa zako serikali inakuwa nayo, lakini pia hata vituo vya polisi wanakuwa na taarifa zako, so ukifanya tukio lolote inakuwa ni rahisi sana kukutrack. Lakini kwa mtu ambaye hawafahamiki, yani hana kibali cha kuishi nchini Marekani, akifanya tukio ni ngumu sana kumtrack. Hivyo Trump ni kitu ambacho anaenda kuanza nacho sasa hivi ni kufanya mass deportation kama vile ambavyo amesema katibu wake wa kampeni anayefahamika kwa jina la Karoline Leavitt. Na zoezi hili la kuhamisha watu ambao wamehamia nchini humo pasipokuwa na vibali maalum linatajwa kugharimu pesa nyingi sana serikali ya Marekani, na Trump ajiandae kwa hilo, kwa sababu kwa mpango uliokuwepo ni kwamba kwa mwaka mmoja wanaweza kuhamisha watu takribani milioni 1 kwa kila mwaka, na zoezi hilo linaweza kugharimu zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 88 kwa mwaka, kwa sababu obvious zoezi hili la kurudisha watu nyumbani serikali ndio ambayo inaingia kwenye gharama, kwa sababu linaweza kusafirisha watu kwenda sehemu mbalimbali, kuna sehemu za kulala na vitu vingine vyote. Na Trump amesema kwamba kwa mujibu wa katibu wake, zoezi hili ili liweze kutimia vizuri, basi wanahitaji sana ushiriki wa sekta binafsi, serikali kwa ujumla, polisi na viongozi mbalimbali ambao wanapaswa kutoa ushirikiano, kuanzia raia kutoa information juu ya watu mbalimbali ambao wanaishi katika labda neighborhood zile, kwamba huyu mtu tuna mashaka naye. Kwa hiyo ushirikiano ambao watapata kutoka kwa washikadau hawa ambao nimewataja hapo litarahisisha sana zoezi hili la kuweza kuwarudisha wahamiaji haramu kwenye nchi zao. So ili zoezi linaenda kugharimu pesa nyingi sana Marekani, na Trump inabidi ajipange kwa mujibu wa wachambuzi mbalimbali wa uchumi kwamba wanaenda kupoteza pesa nyingi sana. Mimi naitwa Ricky, asante sana kwa kuwa nami. Subscribe YouTube channel ya Rick Media ili mtu wa kwanza kupata info za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania.